Mi sapoti yako siitaki. Hiyo pesa ya kuja kunisapoti mimi, changa ulipe wale mayatima, ulipe wale wa kansa uliokuwa wala pesa zao. Kuna team strong iko nje huko bado ya kudai, laana tele. Mimi usije kwangu, nakwambia ukija kwangu na kumwagia asidi hivi ukiona. Usijaribu kuja mahali niko. Yaani mimi nikishakukataa ndio hivyo. Sibembelezi. Na ukiamka angalia kitu cha kuongea, si eti chi chi chi. Unaamka leo amtamani mfaume nyo. Mimi wale watu wangu wakipanda wakishuka, sichagui sibagui, atakayenizika simjui. Kwa hivyo mimi sitaki kujua. Ela wewe kisirani, usijaribu kukanyaga maeneo yangu, jaribu uone, jaribu uone, nikupe drama leo. Come to me, you see the drama. Waja wapi? Mi chakula changu kitaenda kwa uwezo wa Mungu, na wajua huwa chaenda huwa akilali, lakini usijaribu kukanyaga Digidalicious. Kweli mi ni mfanyaji biashara, lakini kuna watu ukianza kuja pale tu naanza kuambiwa madeni yako, sikutaki kwangu, sikutaki hotelini kwangu. Kaa mkao wa kutulia, tafuta mbinu. Hapa kwangu no, timchina kuuzia robo na kukopesha kilo 8. Tanitaka tu, usije, sikutaka. Kunani usiku huu kuniharibia inbox? Mi kile kitu nitawaambia watoto wa kike, sitaki kujua nani nani. Mimi advice zangu kwetu sisi sote watoto wa kike tutafute mishegele. Hii mambo ya kunyostonya vines tembe ni haipendezi. Munani mwaniharibia inbox WhatsApp sahi, mwanitumania mijipicha kibao ya nini? Tuheshimianeni watoto wa kike, yote ya nini? Simtafu hiyo design chapa mtelezo. Kunani zarai? Mi sitaki kujua nani nani nani, hainihusu. Lakini madamu naona nitaongea. Watoto wa kike, watoto wa kike, hii kunyostonya vines tembe haisaidii. Mambo ya kuna haisaidii kitu, itazidi kukupagawisha na swara kibao, my friend. Habari ndiyo hiyo. Nilikuwa ninalala. Alhamdulillah, balai. Wallahi, yani nacheka kama mazuri lakini si mazuri. Wallahi vile si mazuri. Hebu tuacheni tulale na amani. Tuacheni tulale, tuamke twende tukapike.
Mutajua wenyewe. Point of correction, sio tutajua, atajua mwenyewe first of all. Secondly, mi niseme tu, saa zingine tunatakana tufikirie kama wazazi. Je, yule angekuwa ni mtoto wako anasingiziwa jambo kama lile? Maana mi najua watu mnajua kuwa yule si Chunare, lakini kwa kuwa mwapenda kuamini urongo kushinda ukweli, kwa kuwa mwapenda kuharibia watu majina, kwa kuwa mwapenda, yani nyinyi mwapenda kuona watu wanaharibikiwa, yani that's your happiness, hiyo ndo furaha yenu kwenu. So mimi sijamuona Chunare in person, lakini naweza sema yule msichana kwenye ile video, that girl in that video sio Chunare. Digida, wewe ushamuona Chunare in person, wamjua Chunare, ulimuinvite kwako na ukamuita kama mwanao. Nashangaa sasa mwanao amefika na jambo kama hili, unashindwa kumrecognize kwa yule msichana in that video si Chunare. Lakini mimi najua Digida, deep down unajua wazi kuwa yule msichana si Chunare, najua unajua. Lakini Digida, wewe ukipata jambo la kuongelea, mama yangu, you can stop at nothing. You can stop at nothing. Anyway, katika hii dunia kila mtu ako na opinion yake, kila mtu ako na mawazo yake, fikra zake, kila mtu ako na, so kufikiria ujinga ni kawaida ya binadamu, lakini niwaambie tu, si vizuri kumbandikiza mtu jambo ambalo mwajua sio yeye. Ile ya kwanza niliongelea kwa sababu najua alikuwa ni yeye, lakini this girl kwenye hii video si Chunare. Anyway, hayo ni maoni yangu tu, msinikujie.
Darafa, siko hapa kutetea ati oh, yule si Chunare, yule nani. Video zake ngapi tumeona? Video zake ngapi tumeona? So ulikuwa taka mimi nije nianze kuambia watu si yeye, nijikute Darafa. Huyo mtoto alienda akakaa, wakaanza kuniongea, wakaanza kunitukana wao kwa wao, wale ambao wamekaa wote.
Wakishatoka hapo, mama basi Chunare ni hivi na hivi na hivi. Kisa nini? Nilimwambia kuhusu ile video yeye kumshumu ule demu. Kwa hivyo mimi na mambo mengine nikisema mtajua wenyewe. Nikisema mtajua wenyewe, mtajua wenyewe kweli, hayanihusu. Kila mtu ana mtoto wake. Watoto wa mitandao si wetu, twaonana tu kwa mitandao. Kama mtoto hana heshima, twapelekana na mtoto venye anavotaka. Mwenye kukuheshimu utapelekana naye kiheshima. Kwa hivyo Darafa, na mambo mengine si shida zangu. Kama wewe wataka urafiki, pia wataka kunwa uwewe, si mimi. Nikome tena, unikome kike na vijungu vifinike, unikome kiume na magari ya sukume. We achana na mimi. Kwa hivyo ulikuwa unataka nije nianze kutangaza, si yeye. Ilivyokuwa yeye Darafa, mambo mengine lazima tuwaambie watoto, watu wakanye, si eti tuwape pia pressure kwa mitandao. Kama si yeye kuna mtu yuweza ongea, na kama ni yeye. Hebu please tafadhali sana, mimi si danda head kama wewe. We tuheshimiane, mwanya tu huo kaa nestembe.
Wallahi, this time around I'm very strong. Kwa mtu yoyote ambaye anchukua video akasema mimi Chunare na si mimi, wallahi leo usiku nitakuswalia wewe na mamako na babako insha Allah. Ani nikuweke wewe peke yako, sitawahi kukusamea mpaka siku tuafika, ani mpaka siku za mwisho, yani sikusamee mpaka siku ya kiyama. Yeah. Sikusamei mpaka siku ya kiyama insha Allah. Hata nkafa sasa sijakusamea. Kwa yule mpumbavu yoyote ambaye anachukua video sijui ya msichana gani. Unajua sitaki kujieleza sana, maana yake nikijieleza sana nitaambiwa mimi na si mimi. Alafu wapumbavu fulani eti Dida, huyu sijui ndio aitwa Dida Dimples, anitumia video katika watu wote natumia video na kina nani? Kina nani? Watu wananiambia Chunare huyu si wewe, lakini wapakaziwa hivyo. Chunare huyu si wewe. Mpaka nikaiposti status. Bujra ananiambia watu wakutafuta sana. Nura pia wananiambia watu wamezidi. Watu wengi wananiambia watu wanzidi, watu wanzidi. Sasa mimi nitafanyaje kama mtu ambidi achukue video aseme mimi? Wapumbavu wajua wazi huyu si Chunare. Nyusi zangu mwanzo mimi zaelekea juu ziko hivi, afu zinkuja hivi, ziko kama V. Za huyo msichana ziko straight. Kwani nyinyi huwa hamuna akili ama? Hamuna akili? Nyinyi uwazimu. Nyinyi sio wazima. Oe bana huwa yafikia time bana, mpaka mtu huyo achoka juu yasemeje. Da. Nyi binadamu huwa Da. Wallahi Mwenyezi Mungu angenipa wakati akaniuliza swali, wataka kwa binadamu ama mbu, ningesema mbu. Nyonye damu ya mtu mpigwe nife niende zangu mjue nitaenda wapi. Lakini hivyo ambavyo mwafanya guys si vizuri. This time around I'm not going to cry. Yeah. Atakayeamini ni Chunare, amini na Mwenyezi Mungu wako, lakini aliyeposti sikusamei leo mpaka kesho insha Allah kiyama, ama mpaka uje useme namtengezea ninio Chunare wakati si Chunare. Sawa? Sawa jamaa. Mimi si mchonga mgokaa eti sijui nikiwa kwenye depression nitajimalizia na mastimu. Mimi ni mtu ambaye mimi pia huwa I'm feeling the pain, sawa? Tafadhalini jamani, tusikoseane heshima hata siku moja, hata dakika mbili. Hata dakika mbili.
Njooni kiti cha mbele. Nilisema naitwa Mal. Leo nakutaja Mary wa Mfaume. Mfaume wa Mary. Mulikuwa mnaposti amali baada ya renti, amali nini, amali nini. Nilisema hapa kwa TikTok utabaki salama. Kumbe pia wewe ulikimbia renti, ukakimbia junda, ukakimbia kwa sababu ya renti. Untoka hapa unkwenda ishi nyumba ya mamako aliyofadhiliwa, tena alifadhiliwa rumu moja tu, mkaikwa hapo na maalim. Huyo huyo maalimu unayemwita huu ni shoga, huu ni shoga, huu ni shoga, maalimu mmoja wa manispaa ndo unkwenda peleka vyombo vyako hapo na watoto. Sio ni koko kidarau mamako, wadarau pale mahali umeenda hadi Shilikoni pale pale ile nyumba ile kijumba kichafu chafu chafu nayoijua mimi. Majirani njooni chai loading. Tena nimeenda kushuhudia mwenyewe.
Umehama ile one bedroom ya Junda pale msikitini. Ndugu yangu ulikuwa kwa wadaiwa marenti, ndugu yangu kaeba. Sasa ukwenda ishi kule uliko ukikudharau. Nyumba ya maalimu imeenda kukustiri leo. Mary njoo hapa. Ndio maana hamutuposti. Ngoja matiti wewe. Hii matiti yake inasumbua. We mtoto fanya adabu yako. Na kuja kumsuta huyu alikweko wewe ndio ngelikoko. We tulia. Ngoja. Kumbe maisha ni za chapa. Guys, niko na chai. Niko na chai. Niko na chai. Mfaume kujitia jabali, nilisema mimi ni Amali, mimi ni Mkamba, sichezewi wewe. Maisha inkuchapa pa. Kumbe waje kukimbia renti, kwa kimbia kwa sababu una deni. Waahidi mwenye nyumba tu, mwenye vipi? Oh. Guys, huo ni umbea kidogo, mwingine waja nyuma. Aliye mbaya na mimi, aliyenifanyia ubaya haezi kaa salama guys. Naitwa Mal. Nilisema nitakusambaratisha. Naitwa Mal. Ma ex mko wapi sasa? Mnateseka huko. Mnateseka. Mnateseka. Bado video zako sasa nikutumie sasa, zina picha nazo huko Likoni.
Digida, huwa mimi najaribu kunyamaza lakini wana watu ni wajinga. Sasa sikiza. Wewe uliambia watu ulimwacha dadako Makadara ward number 1 akiwa na ugonjwa wa kisasa. Ha? Nani alimuuguza dadako? Kama Carlos hata kwenda hospitalini kumuuguza sistako, mimi naenda nalipa mpaka watu wanamuosha. Hata mimi mwenyewe nimevaa gloves mara ngapi? Maizi kila kitu amekwisha, simtaje tena, Mwenyezi Mungu anisamee. Lakini wewe una tabia za kuambia watu uliwafadhili. Sijui ni nani niliwafadhili, nilifadhili mazishi ya Lulu Hassan, nikapeleka Marigedi, nikapeleka sijui wapi wapi wapi. Wewe ya dadako tu, nani alikupigia kifo chake? Mulimtupa kama mzoga, hamumwangalia, ana hata watu. Eh? Nani alimwangalia bibi ya Carlos? Mwisho wa kwisha twawapigiwa simu uje bebe maiti, tukaenda nawe mpaka Manyimbo, dadako akazikwa pale. Hata kukuja watu wengi. Kutoka hapo kanibeba ndani ya gari lako kwa sababu ya mimi mfyetu. Ukataka ndio tukampokonya yule mwanamume watoto. Kwa sababu ule mtoto wake alikuwa na shepu. Ukamtukua ule mtoto kwa kelele zetu. Sijui yule mtoto alitaka kwenda kumfanyaje, kutaka kumuuza sababu alikuwa na shepu, babake akafanya bidii akamchukua mtoto. Digida, mengi tunkustiri nayo. Asia yule aliyofariki yule, ulimpeleka kwa watu mpaka mtoto akatumiwa vibaya mbele na nyuma mpaka akawa na kibuyu mimba. Pumu zilipompanda akafariki. Akija kwangu akinishtakia kuhusu wewe, unsahau. Nitakuja na mchele, nitakuja hii. Jamani Mungu ankufa saa ngapi? Ukadanganya watu waje na magunia ya michele. Wajua Digida, mimi aga nazungumza fact. Wacha wewe wazungumza urongo. Ya Amali ameachwa, bwanangu ameonekana kila mmoja. Amali ishi two bedroom, lete proof ya mimi naishi two bedroom. Kuhusiana na bibi ya Carlos, kila mmoja yajua mimi nilikuwa naenda Makadara pale. Mulimtupa mkamwachia Carlos peke yake. Mwanamke yule. Asubuhi saa 6 jioni Carlos asipoenda, nikijua hajaenda, nikipitia Makadara, nilipe watu wamuoshe wambadilishe. Paka mimi navaa gloves na muosha. Waja hapo kwa watu wa grupu kupatia watu maradhi ya kila aina aina, na kwenu yalipitika maradhi kama hayo. Huna hata adabu wala haya hauna. Hauna followers siku hizi. Ulikuja hapo kajifanya wa expose Chunare, hakuna mtu alikurunga. Oh, Chunare lesbian, Chunare lesbian, hakuna mtu aliyekurunga. Unkuja sasa wamwanza kumwambia Tizi Sweet hajaolewa. Ulikuwa unataka tangaze kila mmoja kuwa ameolewa. Digida, kazi yako kufuatilia watoto wa watu wewe mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu yuwakulaani. Anza na wako mazuzu wasiokujua kusoma. Zero kwa shule. Shenzi. Uache kuzungumzia watoto wa watu kila siku. Umezidi. Watu wankujua wewe ni mrongo, wazungumza unafiki. Kwanza watu uliwadanganya mimi nimeachwa, nimeachika wapi? Ukadanganya watu mimi naishi one bedroom, njoo nipe evidence. Hey! Digida, Alafu kwa taarifa yako sijakwambia, Zuhura is back. My sister is back. Zuhura is back to his sister. Amejua mimi ni dadake, amerudi. Na akajua yule mamake akarudi. Na watoto akanitambua mimi kama mama mdogo. Upo jirani? Kinkuramba eh? Kinkuramba eh? Kinkuramba eh?